بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia Al-Bayt an-Nabawi waqafatun wa ta'ammulat. Tulifikia al-waqfatu ar-rabi'atu 'ashara, waqfa wa 14, inayatuhu sallallahu alayhi wasallam وحرصه على التطيب والتزين. Katika muamala mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa alikuwa akishughulikia sana jambo la kujiweka katika hali nzuri kwa kujitia manukato katika mwili wake ili awe na harufu nzuri, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aslan harufu yake ni nzuri alayhi salatu wassalam. Kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam annahu yuhibbu at-tib. Katika mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda manukato, akipenda sana manukato. Wayatatayabu fi kulli hal, kila wakati alikuwa akijiweka mafuta yenye harufu nzuri. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kuwa, kwa sababu nafsi ya mwanadamu imeumbwa kupenda kukaa karibu na mtu ambaye ana harufu nzuri na kukaa mbali na harufu yoyote mbaya, isipokuwa yule ambaye fitra yake imependuzwa. Huyu sasa hatuwezi kumhukumu, lakini asli ya mwanadamu apenda kukaa na mwenzake ambaye ana harufu nzuri. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hili jambo akilifanyia inaya na akilishughulikia sana, daima kuwa katika hali ya kuwa amejitia manukato. Kama jaa fi hadithi Aisha radhiyallahu anha قالت كأني أنظر إلى وبيص المسك في مفرق أو في مفرق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم. Aisha radhiyallahu anha sema kana kwamba natizama wabisi ay lama'an, ule mng'aro wa miski katikati ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa muhrim, yani kabla ya ihram alijipaka manukato mpaka kwenye nywele zake alayhi salatu wassalam. وكان من حرصه صلى الله عليه وسلم أنه يمهل زوجه حتى تتجهز له. Katika pupa yake Mtume sallam ya hili jambo alikuwa pia akiwapa muda wake zake kujiandaa kwa ajili yake alayhi salatu wassalam. Wala yara minha shay'an yakrahuhu, hakupendelea kuona kwa mke wake kitu ambacho atakichukia yeye. Kwa hivyo alikuwa akiwapa muda wajue kuwa yeye waja ili wajitayarishe. Fa idha kana fi safarin taakhara qalilan, alikuwa Mtume sallam akiwa katika safari, sababu wakati ule tuseme hakuna kama leo simu utasema mimi naja wakati fulani. Wakati ule mpaka wakaribie ndio habari zifike kuwa wamefikia karibu Mtume sallam na masahaba wake wataingia Madina. Kwa alikuwa akijichelewesha kidogo zile habari zifike ili kule watu wajiandae vizuri. Qala Jabir radhiyallahu anhu, na hii kuna hadithi ndefu. Jabir radhiyallahu anhu arda, katika hii safari walipofika karibu na Madina akawa yeye yuko mbele akimbia ataka kufika Madina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamwambia Jabir, mbona unaenda mbio? Na kingamia wake mwanzo alikuwa ndio bati, yuko polepole sana. Mtume sallam akampiga yule ngamia ghafla, akawa haraka kuliko watu wote. Ngamia wake akawa na haraka. Mtume sallam akamwambia Jabir, wakimbilia wapi? Akamwambia Rasulullah, mimi karibuni mmeoa karibuni bwana. Sasa narudi zangu kwa mke wangu. Mtu karibuni akioa muone yupotea potea, mara yuko mara mpotea ghafla haonekani. Mtume SAW sallam akamuuliza lile swali, abikrun am thayyib? Akamwambia bal thayyib ya Rasulullah, yani bimaana yule mwanamke ashawahi kuolewa, mimi nikamua baada ya pengine mumeo amekufa ama ameachwa. Ndio Mtume sallam akamwambia pale, halla bikr tulaibuha wa tulaibuka, ungeoa msichana mdogo ukacheza na nini. Jabir alikuwa ni mtu ana hikma sana. Sema ya Rasulullah, mata abi wa taraka li 7 akhawat, babangu aliuawa katika vita vya Uhud akaniwachia dada zangu 7. Naogopa nikileta msichana mdogo itakuwa ni kama wao, yani itakuwa naangalia sasa watu wote hao, nimemchukua huyu kwa sababu awe kwao kama mzazi wao, ili awalee wale dada zangu. Kuangalia, akatanguliza kuangalia familia yake juu ya starehe ya nafsi yake. Almuhim, Jabir radhiallahu anhu alikuwa yeye ana haraka. Qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safari falamma raja'na dhahabna linadkhula, tulikuwa na Mtume sallam katika safari, tuliporudi Madina sisi tuharakisha tuwai majumbani. Na hapa ndio mahalu shahid. Faqala an-nabii sallam amhilu, ay isbiru, subirini, chini haraka, fanyeni subra, hatta nadkhula laylan, saini mchana tutaingia usiku, subirini. Kwa nini? Hatta tamtashita ashu'ath, mpaka wale wanawake ambao pengine labda wamejiachilia, kwa sababu mwanamke ikiwa mume wake hayuko pale katika hali ya kawaida, kwa nywele zake labda hajachana, waacheni mwanzo wajiandae, wachane nywele zao, achane yule ambaye nywele zake ziko timtimu. Watastahidda almughayabat, na wasafishe. Tastahidda yani al-ihdad, yani wanyoe nywele zile ambazo za sehemu ya siri na nini, wanyoe wajisafishe wale ambao waume zao walikuwa hawako. Mtume salama akawazuia masahaba ili wasiende wakawakuta wake zao katika hali ambayo haiwapendezei. Kwa hili jambo alikuwa na inaya nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika familia yake. وقوله هذا فيه إلماح لطيف إلى أهمية عناية المرأة بنفسها وحرصها على التزين لزوجها. Na maneno haya Mtume sallam ni kama kuna kiishirio juu ya umuhimu wa mwanamke kujishughulikia nafsi yake katika usafi na kujiweka vizuri, na awe na hirsi na pupa ya kujipamba kwa ajili ya mume wake. Kwa mwanamke nyumbani atakikana ajiandae kwa ajili ya mume wake, ajiweke katika hali nzuri. Hivi ndivyo alivyohimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. كما جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على عائشة رضي الله عنها فرأى في يديها فتخات من ورق أي من فضة. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja aliingia kwa Aisha radhiallahu anha akamwona amevaa bangili za fedha. Faqala ma hadha ya Aisha? Aisha, hii nini? Sikiza jawabu. Qalat sana'tuhunna atazayyanu laka ya Rasulullah, nimetengeza hizi kwa ajili ya kujipamba kwa ajili yako ya Rasulullah. Kwa hili ni jambo ambalo walikuwa wakilifanya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizama, pamoja na kuwa walikuwa wameshikamana kisawasawa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ukiwaona wanawake wa kisahaba wajistiri kisawa sawa wanapotoka, lakini masala ya ndani ya nyumba tofauti kabisa. Kuna wanawake wengine waona wakitoka mutabarrijat, wao waelewa mambo ya ndani ya nyumba kuliko wale wanaojistiri. Wafikiria kumbe ajui yule anayejistiri anayefuata sunna ya Mtume sallam pengine ajua mengi ambayo yeye hayajui. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha afanye hivi, amwambia Rasulullah, najipamba kwa ajili yako. Lakini Mtume sallam pamoja na kuwa ajipamba kwa ajili yake akamuuliza, atuadina zakatahunna, lakini nikuulize, wazitolea zaka hizo bangili? Qalat la au ma sha Allah, yani sitolei zaka, nazivaa. Qala huwa hasbuki minan nar, yatosheleza kuwa hii ni katika moto wa Jahannam. Chunga. Na wanawake wengi leo wana mapambo ya dhahabu na fidda na hawatolei zaka. Ukiwauliza atasema hii kwa sababu ni yangu mimi naivaa, kwa hivyo kwa ile ambao waivaa tunaambiwa hautolei zaka. Kauli sahihi ni kuwa hata ile ambayo wewe wavaa uitolee zaka. Kwa mfano hii hapa hadithi ya Mtume sallam iko wazi kabisa, atuadina zakatahunna, watolea zaka. Na yatakaeleweke zaka ni kwa nani? Kwa yule mwanamke, si ati amwambie mume wangu tolee zaka, nani ankwambie uwe nazo? Labda akuonee huruma, lakini aslan ilikuwa zaka ni kwa nani? Kwa yule mwenye kumiliki zile. Sasa ikiwa mume atakuwa yukuonea huruma akakutolea zaka, hamna shida, lakini si kero wewe wanunua tu, wanunua tu, waweka waweka zaka imfika ngapi? Imfika 200,000 zaka kila mwaka. Kisha umwambia mume wako, sasa utanilipia zaka, na pengine ule mume apata tabu mwenyewe. Itabidi mama uuze, upunguze, maanake huwezi kulipa zaka hiyo wewe, punguza basi. Kuna wengine waweka waweka, wala siku moja havai. Akiingia, ukiingia ndani ya nyumba yuko vile vile, hakuvaa wala kujipamba wala kuna lolote. Ukiingia ndera tu la kuelekea hivi, la kuangalia dera, kunani anatoka kupika, kijasho kweli cha mtoka. Ngojea siku ya harusi utaona mapambo yote ndio yayavaa. Ewe ndamuonyesha nani hivi? Vishindo tu. Kuna wengine mvishindo tu, siku ya harusi atavaa kila kitu, pale ndani ya nyumba hata siku moja avai. Ngojeni hapa mbele, wacha niache hayo maneno hapa mbele. وهذا من عنايته صلى الله عليه وسلم بهذا الأمر. Mtume salama na inaya na hili jambo. Fama ahmala amra ash-shar', hakuzembea katika amri ya kisheria. Fima huwa wajibun fi hadhihi al-huli, kwa pamoja na kuwa wajipamba kwa ajili yangu, lakini pia ujue kuna nini, kuna zaka atakana utoe. Hakumwambia kuwa usijipambe, lakini ujue kuna jukumu la kisheria. Kama annahu sallallahu alayhi wasallam dhakara lana umuran takhussu ar-rajula wa umuran takhussu al-mar'a, kama vile Mtume sallama pia ametutajia mambo ambayo yamhusu mwanamume na mambo ambayo yamhusu mwanamke. Minha sunanul fitra, kuna sunanul fitra. Katika sunanul fitra kama kwa mfano kukata kucha, ona, kunyoa sehemu za siri na mengine mengi aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mwanamume atakikana pia ajipambe nayo. Haya pia akayataja. Wa inayatul insan wa ihtimamuhu binafsihi, na mtu ajiangalie nafsi yake, ajisafishe. Kama jaa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sema, inni uhibbu an atazayyan lilmar'ati kama uhibbu an tatazayyana li almar'a, mimi napenda nijiandae. Sitaki kutumia neno kujipamba, maana mwanamume hajipambi, lakini ajiandae awe katika hali nzuri kwa ajili ya mke wangu, kama vile mke wangu napenda ajipambe kwa ajili yangu. Kwa si upande mmoja tu, pande zote mbili. Wewe ujiweke katika hali nzuri na mkewe pia ajiweke katika hali nzuri. Ili jambo aliendi kwa wanawake peke yake, hata wewe mwanamume usiwe bwana waingie kutoka kazini nuka jasho bwana, Huogi bwana, nachoka mimi, nenda kulala. Hata mtu akufikiri akiangalia jasho hilo, pengine na kazi yake pia labda kutokwa na jasho huko. Basi ukirudi nyumbani, Mtume sallam alikuwa kitu cha kwanza akiingia nyumbani nini? Ashika mswaki apige mswaki kitu cha kwanza. Kuna watu waingia majumbani hata habari hawana, domo huo, hali ndio hiyo. Alafu ukija katika yeye mwenyewe alivyo, wewe watoka nje huko umetembea, umetokwa na jasho, umetokwa nini, ingia tu wewe vurumiza. Na wewe pia jiweke katika hali nzuri, kama vile wapenda mke wako ukirudi nyumbani amejiweka katika hali nzuri, na wewe pia jiweke katika hali nzuri. Kiingia nyumbani, nenda kaoge, jisafishe nini, chana nywele zako vizuri, ukae. Hukuambiwa uvae bangili, haya mambo ya wanawake, wala uvae cheni, haya mambo ya wanawake. Lakini kile ambacho ni cha mwanamume basi kiwe ni cha mwanamume, kama vile cha mwanamke kibakie ni cha mwanamke. Ibn Abbas asema inni uhibbu an atazayyan lilmar'ati kama uhibbu an tatazayyana li almar'atu, napenda mimi nijiandae vizuri kwa ajili ya mke wangu kama vile mke wangu mimi napenda jiandae kwa ajili yangu. Thumma dhakara qawla Allah azza wa jalla walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Kwa wao wana haki kama vile sisi tuna haki juu yao, na wao wana haki juu yetu. Kwa sio wewe angalia upande wako peke yake. Laftatun, na hii lafta ndio hapa ninapokusudia hapa. Yashtaki baadhi alazwaj, baadhi ya wanaume washtaki sana, wana mashtaka makubwa twayaleta leo katika meza hapa. Mashtaka yao ngani? Fayaqulu inna zawjatahu ba'da zawajihi minha lam ta'ud laha inayatun binafsiha, asema bwana, mke wangu mimi baada ya ndoa tu kupita ile zile siku za mwanzo zile za harusi zilivyopita, sasa khalas hajiangalii tena nafsi yake. Fahajarat zina, amegura mapambo yake hatumii. Wakaannaha kanat min intidhari yawmi zawajiha faqat, ni kama alikuwa aongojea siku yake ya harusi peke yake. Ile siku ya harusi, masha Allah, amepamba vizuri, ameng'ara, yuko sawa. Falamma yassara Allahu laha dhalika, Allah alipomfanyia wepesi, ashaolewa sasa, ameingia ndani ya nyumba. Tarakat ma kana yuhabbibuha lizawjiha, amewacha vyote vile ambavyo vilikuwa vyamvutia na kumfanya mumewe ampende, yale mapambo na kujipamba yote, kama ni zile makeup na nini, mpaka za expire, kisha za tupo ndo zinunuliwi tena hizo za expire. Yalla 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 yalla, basi rangi ya mdomo intiliwe hiyo, mwanamke ntia rangi ya shukuru tena na poda kidogo tena, poda kama mtoto kuna poda ndani ya nyumba, basi si ati anunua kwa ajili yako. Basi hiyo ona mfanya kubwa, lakini ngoja ende harusini. Kwa hivyo tarakat ma kana yuhabbibuha li zawjiha wama yuqarribuha lahu, yale mambo yanayomvutia mume wake awe karibu na yeye ameyawacha yote. Na kuna wengine haswa wakishazaa, watoto washakuwa wakubwa bana, mimi nitavaa hivi, nitafanya vipi? Sasa mvipi? Yani watoto wakishakuwa wakubwa ndio basi. Na yule mume ende wapi? Kila akiingia watoto wametapakaa juu ya kitanda huko, hata kulala juu alale wapi yule mume? Akiingia pale ndani huyo atoka jikoni na dera lake, madera haya yana madera yale tena wana mengi kweli kweli, alafu dera lenyewe labda linaruka raruka huko na lishachomeka chomeka huko na basi ndio hilo lavaliwa, aja nalo alala nalo. Mwanamume umeona haula. Tena ukiwa wewe si talib ilm, labda utashika kitabu usome some, angalau ujipurukushe. Umekaa wawaza tu, wahesabu mikoko tu, wasema hivi kule juu, na nyumba zetu hazina mikoko wengine sasa hivi. Utafanyaje? Wakaa tu mviki mviki mpaka mwisho ambie bwana we, sasa zile nguo ninanunua za kazi gani? Waambiwa za harusi. Za harusi eh? Sawa sawa. Na yale mapambo yalionunuliwa yale ya kazi gani? Mume akatolewa jasho mpaka akanunua dhahabu, akatolewa jasho akanunua kila aina ya mapambo ili Aende akafanyie vishindo wenzake harusini. Umeona mvaa nini? Umvaa nini? Ungeti kama popo. Wala hakuna lolote la maana alifanya. Si ungefanya nyumbani hapo? Akitoka muona za nyinginia tu, akienda harusini ama akienda kwa anaalikwa sijui wapi kuna karamu ama nini, utamuona kila kitu ankivaa. Si uvae nyumbani? Huyo mumewe ana haki zaidi kupambiwa. Sio kuweka mapambo yako yaweka kule ndani unayaficha nini. Mwisho wa mwaka yeye kazi yake mume nitolee zaka, tolee zaka ulizivaa, sikukuona hata ukizivaa. Kuvaa au kuvaa yote kautolewe zaka tena na mume. Hakuna kujipamba, hakuna lolote. Mashtaka haya jamani yaja sana kwa wanaume. Sana. Kwa hivyo walikuwa ngojea aolewe tu, akishaolewa basi ashaisha. Wala shaka anna hadha qala hatta qala al-ba'd, wengine wakasema inna afdala ma kuntu ara fi zawjati ma tatazayyanu li fi awwal ayyam az-zawaj. Wakati ule mwanzo nilivyomuoa ndio nilikuwa nikimuona mzuri, ajipamba, ajiweka vizuri. Wala shaka anna hadha fihi naw' min at-taqsir. Jamani, hii ni upungufu, upungufu mkubwa sana huu. Wengine wachangia waume zao wakitoka nje ndio waende wakaangalie wengine, waliyadhu billah, kwa sababu haoni kitu cha kumfurahisha ndani ya nyumba. Makosa. Falmar'atu ala kulli hal wa fi ayi waqtin wa fi ayi umr. Hii hapa sikuelewa antha harisa. Wa fi ayi umr faltaltamis fi zawjiha basarahu. Mwanamke katika kila hali, nafikiri hapa kuna khata matba'i, na kila wakati na kila umri. Usiseme sasa tushafika miaka 50 pia bado. Nyinyi sikilizeni, nyinyi mkifika miaka 50 sisi bado tuko sawa sawa tu. Hata miaka 50 mwanamume Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia mpaka hiyo miaka 50 bado yuko vizuri tu. Yani bimaana aweza kuongeza hivi akaoa akaendelea vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Sasa usiseme mimi nishafika umri huu basi sijipambi tena, makosa. Waendelea vile vile maisha yako. Kwa hivyo atafute lile jicho la mumewe awe yuamwangalia yeye. Fala yara minha illa ma yuhibbu, asione katika nafsi yake isipokuwa kile kinachompendezea. Wataltamisu minhu anfahu, atafuta pua ya mumewe. Fala tashummu minha illa ma yuhibbu, asiyo mume wake asikie harufu kwake isipokuwa ile anayoipenda. Fahiya mutawaddidatun mutahabbibatun lizawjiha ala ad-dawam, ajipendekeza kwa mume wake kwa kudumu katika jambo hilo daiman. Na hili ni shtaka kubwa ambalo wengi katika wanaume walalamika. Bwana, watu huvaa ovyo ovyo kweli kweli bwana kwenye majumba. Na hii inataja zaidi yule mwanamke ikishapita ndoa labda mwaka miaka miwili basi khalas ajisahau, ajiwatilia kabisa, aona basi. Vile vile ulivyokuwa jipamba mwanzo wa ndoa ndio hivyo hivyo atakana uishi. Maisha yako yawe hivyo. Na vile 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 ulivyokuwa jipamba wakati mwanzo ulivyoolewa, kwani ulivitoa wapi vile vitu ulikuwa jipamba navyo? Wajua ulivitoa wapi? Si ulikuwa unavyo? Kama huna nunua, ama mumeo akununulie uweke ndani ya nyumba ujipambe utumie. Basi nitaka ile pasi ya kupiga, kuna pasi paka za kupiga nywele, hayo ni sijui kitu gani, apiga nywele pasi hiyo haitolewi kwenye boksi mpaka siku ya harusi ya mtu. Na wewe ndio ununua. Oh, mimi nimekununulia kwa ajili ya vishindo eh? Tumia pale nyumbani, sijui blower sijui vituko gani, haitumiwi hiyo mpaka siku ya harusi. Kwa mume yeye ala mashumbe tu, yeye kazi yake akiti pale ile makombo tu, hapati lolote. Labda ankwenda harusini, akirudi basi ndo amuone, ah, leo shiny. Basi na wewe tu pamwambie ingelikuwa kila siku uko hivi. Ingelikuwa kila siku uko hivi, basi ingelikuwa neema kubwa. Lakini wewe utaona aftermath. Akishatoka huko harusini, wewe ndio utaona. Lakini pale pale ndani ya nyumba hata siku moja ati ametengeza nywele zake, sio amejiweka hivi, kwani nini? Si ni huyu huyu tu. Ana haki huyu mume. Wakadhalika Upande wa pili, hirsu zawji ala al-i'tina'i binafsihi, upande wa mwanamume sasa ajiangalie nafsi yake. Wa hadha la shakka fima la ghuluwa fihi au ziada, lakini ileweke asipite mipaka mpaka akawa ajipamba kama mwanamke. Sasa mwanamume fa inna at-tawassu'a fi hadha al-bab laysa min sifati ar-rijal au min 'adatihim. Sababu katika suala hili si katika sifa za wanaume kujipamba kupita kiasi. Mtu akajipamba kwa mfano kwa kunyoa nini, kunyoa nyusi. Mwanamume anyoa nyusi, sio anyoa vitu, anyoa ndevu zote, afanye hivi afanye nini, wajipamba. Mwanamume hatakani awe hivyo kama mwanamke. Wajipamba kiasi kiasi tu, kile ambacho sheria imekuruhusu. Sasa mwanamume awe yovaa vituko vituko, kiasi yani, wanukia vizuri, nywele zako umezitengeza vizuri, si marasta rasta, sijui nywele timtimu, alafu anakuja pale manywele yamesimama simama kama spring hivi. Wewe utafuta nini? Hata yule mke akikuangalia ona nini huyu? Anakuja kufanya shughuli gani sasa? Ajiweke vizuri, chana nywele zako vizuri, sharubu zako punguza vizuri, unaona? Unukie vizuri, umeoga. Kwa hiyo wewe pia upande wako una jukumu kama hili, kama vile yeye ana jukumu lake. ولذلك لو تأملنا تعامل زوجات النبي صلى الله عليه وسلم معه وعنايتهن بذلك فإنه كان من هدي عائشة رضي الله عنها أنها هي التي كانت تطيب النبي صلى الله عليه وسلم. Tizama, ukiangalia vizuri na kutaamali muamala baina ya Mtume صلى الله عليه وسلم na wake zake, utakuta kuwa wakeze Mtume sallam walikuwa na inaya juu ya hili jambo. Aisha radhiallahu anha alikuwa yeye akimchana Mtume sallam. Uonaje? Mahaba haya, mjifanye mwajua mapenzi. Wallahi msome Mtume sallam namna alivyokuwa akikaa na wake zake. Atia kichwa tu pale ndani hata akiwa itikafu. Aisha fanya nini? Amchana nywele. Ushafanyiwa hiyo? Hebu niondokee hapa. Jamani. Sio penzi gani? Ama mchane ndevu zake mume wake, amtie manukato na nini, hata habari hana. Mwingine hata habari hana, bali hashughuliki mpaka yule mume hata kile kitendo pia kama mbea aomba huko, hata havutiwi yani. Mwisho ya bidi tu, manake arrajul tagha ma'uhu rabbi inni maghlubun fantasir. Ashafika mahali sasa ameshindwa kabisa, hana namna, basi ndio sema potelea mbali vile itakavyokuwa. Isiwe hivyo, isiwe hivyo, makosa. Wafurahi weni, si cheka cheka hapa na wengine mtakuoa. Vijana fanyeni bidii, alafu muwasomeshe hivi. Walikuwa Mtume salama akichanwa na mkewe, kwa akitoa manukato na mkewe. Hii ni katika kuongeza nini? Mahaba baina ya mume na mke. Qala Urwa rahimahullah, bi ayi shay'in tayyabti Rasul Allah sallam, amuliza Aisha, kwa kitu gani ulikuwa ukimtilia Mtume sallam ile manukato? Qalat bi atyabi tibi, manukato yaliyo bora kabisa, mazuri kabisa, ndio ilikuwa nikimfanyia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha wasallam. Yani hii ni kama kazi yake, department yake. Akiingia mumewe, yeye ndio amtia manukato na nini, amwandaa. Neema kabisa. Zamani wanawake wengi wa siku hizi mambo haya hawana tena, hawana. Kisha hawa ndio wakiongezea wakali, kwa hiyo mkali nini na wewe mwenyewe matezo ya nini yale mambo kidogo na mpungufu. Acha. Sasa ndio yule mume enda akapata mwanamke ambaye amesoma haya sasa. Kumbe uko hivi. Afurahi tu. Uko hivi kumbe. Kwa sababu ya ile taksir wewe unaifanya nyumbani. Msifanye taksir, chungeni. Fanyeni bidii sana katika hili. Kwa mwanamke atakana ajiandae na amuandae mumewe. Qala fatawallat hiya radhiyallahu anha tatayubahu alladhi qad tadhunnu ba'd an-nisa annahu bila athar. Kwa hivyo akasimamia Aisha radhiallahu anha, yeye ndio amtia manukato mumewe Mtume sallam, jambo ambalo baadhi ya wanawake waweza kuona kama ambaye halina athari yoyote katika ndoa. Wa huwa ghairu sahih.
Na haya fikra hii si sahihi, si sawa. Bal lahu atharun kabirun wa amiq, bali ina athari kubwa sana kwa yule mume. Na ndiyo maana kwa mfano Mtume sallam akiulizwa, man ahabbu nnasi ilaik, ni nani ambaye wampenda zaidi ya Rasulullah? Bila ya kusita kwambia Aisha. Aisha. Famina arrijali ya Rasulullah, katika wanaume amtaja baba yake. Ina athari kubwa sana, muamala mzuri. فإذا رأى الرجل من زوجته أنها تعتني به حتى في تطيبه، mume akimwona mke wake amshughulikia yeye mpaka katika manukato pia, fala shakka anna fi hadha alfi'li والتقرب من الزوج دليل كبير على محبتها له. Bila shaka hii ni dalili kubwa kuwa mkewe ampenda yule mume. Kwa hivyo hii ina athari kubwa sana kwa mume wako mwanamke. Usianze ukiambia maneno wanzidi hawa. Wao wanzoea kila siku wasema wale jamaa wale tandika tu. Haya bwana, sasa tushakufundisha na mengine haya muhimu ya ndani ya nyumba, jiweke vizuri. Wanawake watakana wafundishwe mambo haya na wanaume pia. Haya ni mambo ambayo yaleta mahaba ndani ya nyumba. Kwa hivyo watu walishughulikie vilivyo hili jambo, si katika upande mmoja, pande zote mbili, upande wa mke na upande wa mume. Jiweke katika hali nzuri, yule mke angalau ahisi kuwa mume wangu sasa amejiweka vizuri. Na upande wa mke pia, kila siku, si ghulu, kila siku ajiweke katika hali nzuri kwa ajili ya mume wake. Si lazima iwe kuna hiki ama kile, lakini yeye atakana awe vile. Amekununulia yule mume nguo, basi ikifika jioni ushamaliza shughuli zako za kawaida za nyumbani na madera dera yako yale madera yatoe, vaa nguo nzuri, angalau yule mume idha nadhara ilaiha asarratu, akimtizama angalau apata furaha, pumbao angalau ni bwana nyumbani alhamdulillah na chombo bwana. Lakini akiingia ndani ya nyumba, kitu cha kwanza cha mkabili ndera lintiwa kwa pani hivi, na muangalia limraruka huku, sijui linchomeka huku, ndio la mkabili hivi. Kisha akiingia jamaa, nywele zimesimama kisawasawa kule, mwanamke ndio yomuingiza, ndio waingia, naingia. Haya, ingia ndani. La haula wala quwwata illa billah. Huyu ndio yamkabili. Makosa, makosa, jiweke vizuri. Tena wajua sasa ndio wakati mume wangu kutoka kazini, kabla yeye kutoka kazini jiandae wewe kwa ajili yake. Na wewe basi mwanamume pia upande wako katika kile ambacho sheria kimekuelekeza, ukiingia nyumbani kwako ujiandae kwa ajili ya mke wako. Jiweke katika hali nzuri, oga vizuri, piga mswaki vizuri, jiweke katika hali nzuri. Si ukiangalia bana ukaribiki pia wewe, nuka jasho sio ukiangalia tena labda pengine kama nilivyotaja, labda kazini huenda kwa miguu atembea, akirudi ana jasho, ana harufu ya nini. Jiandae pia wewe upande wako na ujitie manukato, uwe wanukia vizuri. Tulitaja mwanzo kuwa binadamu ndio alivyoumbwa, apenda kukaa karibu na yule aliye na harufu nzuri, achukia kukaa karibu na yule aliye na harufu mbaya. Na ndio utaona baadhi ya wakati hata hivi baina wanafunzi hivi, utaona jamaa waja kwa siri siri, da hebu yule fulani bwana mnasihi, salala ananuka kama beberu. Sasa wewe ikiwa wajijua uko hivyo, nunua deodorant ile. Shilingi ngapi deodorant? 150, 200, nunua. Ukishajimwagia maji umejisafisha vizuri, paka kwenye ninio ili uzuie ile harufu mbaya isitoke. Na siku hizi kuna lile shabuli rahisi, jiwe zima kama hivyo ununua shilingi 50, mwaka mzima utatumia, harufu hata kidogo itoke, na ni afya. Tuambie unalipi la kufanya wenzako wakakimbia. Kuna watu wakiitikia amin hapa, amin, la ilaha illa. Wallahi mimi nishafatwa hapa na watu wasema jamaa akiitikia amin huyu hapa ketiki pale, yani yeye akiitikia amin mwenzake azuie pumzi, kwa sababu da ile amini yake ile akiitikia hapa huku kutatokea, yani waweza kufikiria jamaa ametoa upepo, kumbe ni mtu tu amfungua mdomo na asubuhi. Wallahi jamaa mimi mweza kuona nafanya mzaha. Hadha hasil hasil.
Sasa hawa ndio sasa wakishaingia katika ndoa pia wa tabia zao hizi watakuwabebea watoto wa watu wa kike. Umeoa wewe tabia yako hii waje kuipeleka pale ndani ya nyumba. Anza sasa. Kaa vizuri bwana, tumia mswaki nini, jiweke hali nzuri. Sababu ile mwenzako vile unavyotaka awe na wewe pia ujiweke hivyo hivyo. Nitasimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.